Jana tulikuwa tunazungumzia nini kwa wale ambao wanakumbuka, waliokuwepo jana? Tuliishia wapi? Tuliishia wapi jana? Mchungaji wamesahau au wanaona aibu? Hakuna anayekumbuka. Tulikuwa tunazungumzia kijana wa kibiblia wa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia kwenye ile Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inapouliza ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Na ikajibu hilo swali kwa kulitii na kulifuata neno la Bwana. Mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukachambua lile swali, kwa nini kijana, hiyo njia ya kijana imechafuka kiasi gani, imechafuka lini? Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikakuahidi kwamba tutaangalia mambo matano ambayo Biblia imezungumza, kwa sababu pale kwenye ile Zaburi ya 119 Biblia imejibu kwamba ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena ile Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 inasema, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Huo ni mstari wa 10. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukajadili hili swali, tukaangalia ni jinsi gani huyo kijana na njia yake ilivyochafuka. Na kama Biblia imeelekeza kwamba namna ya kusafisha hiyo njia ya kijana ni kwa kulitii na kulifuata neno, maana yake kuna namna Biblia inazungumza namna ambavyo kijana ataenenda sawasawa na neno ili hiyo njia isafishike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na huu mstari wa 10 ameongea kitu kizuri, anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Hichi tutakizungumzia kesho kwenye mahali pasiri, maana tutakapokuwa tunazungumza kuhusiana na ile mahali pasiri tutaangalia hapo. Lakini huu wa 11 kidogo unatuhusu, maana anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ni neno lipi sasa ambalo sasa hilo litakuzuia kama kijana usimtende Mungu dhambi na njia yako iweze kuwa safi? Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo Daudi anasema hapa? Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu hapa juu ametangulia kutuuliza swali, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Na Biblia ikajibu ikasema kwa kulitii na kulifuata neno. Sasa yeye Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana yake hii ndiyo dawa ya unasafisha njia yako kwa neno, kwa kulitii na kulifuata neno. Lakini pia ili uweze kukaa na kutembea katika namna ya usafi ambao tayari umeshasafishwa, lazima moyoni mwako likae neno la Mungu, ambao tulizungumza jana tukasema neno la Mungu ni taa, lazima ikuangazie wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe.